Tunaanza na Mheshimiwa Richard Ndassa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi hii wa kuwa mchangiaji wa kwanza katika hotuba ya Waziri wa Ulinzi. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wote wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wenzetu, lakini kwa wabunge wote,
Wale 7 na hapa wako 9. Kwa hiyo hao wapunguze CCM, wapunguze dakika 2.
haipendezi hata kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti
Wako 6, wakipunguza dakika 2 hata dakika tatu tatu. Hawana maneno ya kusema.
kuzungumzia kuhusu posho, maslahi ya wanajeshi wetu humu ndani. Kwa kufanya hivyo, kwa sababu hawa nao ni wafanyakazi, pamoja na kazi nzuri wanazofanya, lakini bado tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, lakini bado kuna wafanyakazi wengine. Tunaposaidi kwamba eti hawa waongezee posho, ni kuwagombanisha hawa wanajeshi na serikali yao. Niwaombe sana ndugu zangu, tusijipendekeze kwa kusema humu ndani eti waongezee posho. Hili lina utaratibu wake kuhusu maslahi. Jeshi hili lina utaratibu wake namna ya upandishwaji vyeo. Hawapandishi hivi hivi, tuwaachie wenyewe wafanye kufuatana na utaratibu wa kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya kazi nzuri sana inayofanywa na wizara hii kupitia jeshi letu, kupitia CDF na JKT, wanafanya kazi nzuri sana. Niwape tu assurance kwamba bajeti hii itapita bila matatizo, ili muende mkafanye kazi ya kulinda nchi yetu ndani na nje. Mimi nina maombi mawili. La kwanza ni ushauri, lakini la kwanza, la pili ni ombi. Ombi langu la kwanza, Mheshimiwa Waziri, tulipokuwa pale Mlale nilitoa ombi mbele ya Amiri Jeshi Mkuu, mbele ya CDF, lakini na mkuu wa JKT. Nilisema hivi, kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, Chato na Singida, hakuna kambi ya JKT. Na hii ni swala la kisera, Mheshimiwa Waziri. Tunaomba sana, tunaomba sana kanda hiyo, sio kwamba imesahaulika, hapana. Nafikiri ni utaratibu na muda ulikuwa bado haujafika. Nikuombe sasa Mheshimiwa Waziri, kwa kanda hii ya Ziwa, hebu tupate kambi ya JKT. Wilaya ya Kwimba, tarafa ya Mwamashimba, wilaya ya Kwimba, tarafa ya Mwamashimba, tunalo eneo la ekari 3750. Nina uhakika eneo lile kwa sababu halitumiki kwa sasa, halitumiki vizuri. Eneo lile najua litatosha kwa ajili ya kambi yetu ya JKT. Vijana hawa watakao kwenda pale mbali na kambi, najua watafanya kazi ya kilimo, ufugaji. Kwa kufanya hivyo watapata ajira kupitia ufugaji na kilimo. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, hili ulibebe, kwa sababu nilisema siku ile na leo narudia tena kusema mbele ya viongozi wakuu, hebu mlibebe hili kwa sababu kanda yetu ya Ziwa kwa kweli haina kambi ya JKT. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama nilivyoomba pale Kwimba, Mwamashimba, tunalo eneo la ekari 3750. La pili, hili ni ushauri. Vijana waliopitia JKT wana sifa kuu kadhaa: ni wakakamavu, ni wachapakazi, ni wazalendo, Ni watu wanaojituma, ni watu wenye nidhamu na wavumilivu. Sasa vijana hawa, Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka 2001 tuliporudisha JKT mpaka 2014, vijana walioenda JKT walikuwa 104,594. Walipomaliza walioajiliwa ni 24% tu. Kati ya vijana 104,594 waliopata ajira. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, hawa vijana hawa wanafundishwa namna ya kutumia silaha za moto. Kundi kubwa hili la watu na vijana karibu 76,000 linaenda vijijini. Wakija wale ndugu zetu wa nchi wanaotuzunguka wakawashawishi, kwa sababu hawana kazi, lakini wamejifunza namna ya kutumia silaha kwa njia moja. Sitaki tu wanaweza kushawishika, lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, wanaweza wakashawishika kwenda kujiunga na makundi mengine yaliyoko nje. Sasa ombi langu, tunayo maeneo mazuri ya kilimo, madini, uvuvi, mifugo. Hebu hawa vijana hawa, kwa sababu ni wataalamu, hebu tuwachukue tuwapeleke kwenye maeneo ya kilimo, maeneo ya mifugo, uvuvi. Kwa mfano ukichukua vijana ukawapeleka kanda ya Ziwa, ile kanda yote ile ni ya uvuvi. Ukiwapeleka kule watafanya kazi ya kuvua pamoja na kuchakata samaki. Ukiwapeleka maeneo ya mifugo pale Mpwapwa na maeneo mengine, watafanya kazi ya kufuga lakini pamoja na kuchakata mazao ya mifugo. Hii ni jambo ambalo kuliko kuwaacha tu hawa vijana hawa ambao ni wengi, kila mwaka tunawazalisha. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, niombe tena Mheshimiwa Waziri, vijana hawa wa JKT tunaweza tukapeleka wakafanya kazi nzuri zaidi kuliko kusubiri ajira, lakini wanaweza wakajiajiri wao wenyewe kutegemea na mafunzo wanayoyapata. Ajira haziwezi kutosha, si kwa mashirika ya umma wala sio serikalini, lakini bado wanaweza wakajiajiri kwa kazi ya kulima, kufuga, uvuvi na kwenye madini. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Faharia Hamis, jiandae.